Wa kawaida.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu mko kwa mchungaji sio wa kawaida. Mwenyewe anachojua kwamba hakuna kufeli, ni kushinda tu.
Skoti.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyinyi sio wamama wa kawaida. Nishawaambia hapa, sijawatabiria ila nimewaambia kwamba mpaka mwezi wa sita muwe wa tofauti.
Kuja kupiga.
Bwana Yesu asifiwe. Mnataka kuwa tofauti, lazima mkubali kukaa kwenye imani yenye matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Kalala.
Haleluya, haleluya. Mpaka mwezi wa sita hapa kuna miezi kama mitano. Haleluya. Hii miezi mitano mnaweza mkapanga mkasema, mwezi wa kwanza tunakusanya kiasi kadhaa, mwezi wa kwanza tunakusanya kiasi hiki, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mpaka mwezi wa sita mna 300,000.
Je, huyo hapa kakako? Huyu nani?
300,000 mkienda pale Kilosa mnapata magunia ya mpunga sio zaidi ya 9.
Baba. Babu. Babu.
Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hicho gunia la mpunga 30,000, 20,000, 25,000. Ukilikoboa kwenye debe 6 unapata debe 3. Debe 3 ukizileta hapa unapata karibia ya 300,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bei ya rahisi, kwa bei ya kilo shilingi 1,000, 300,000. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kaka.
Nyinyi sio watu wa kawaida. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunakwenda 2025, tubadilike, mimi nibadilike, nyinyi mbadilike, huduma ibadilike, maisha yabadilike, hata kuhubiri kwetu kunabadilika. Maana tunatoka utukufu kwenda utukufu.
Amina.
Hatuhitaji tu baraka za kiroho wakati za kimwili hakuna, inakuwa ni kazi bure.
Kumbe umeamka ti.
Tunataka baraka za kiroho na za kimwili. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka baraka za kiroho na za kimwili, kwa maana za kiroho zitatusaidia twende mbinguni, za kimwili zitatusaidia tusomeshe, za kimwili zitatusaidia tuvae, za kimwili zitatusaidia ule na kula, za kimwili zitakusaidia usafiri kwenda kusalimia ndugu zako.
Amina.
Haleluya. Kwa unahitaji baraka za kiroho na za kimwili juu ya maisha yako. Sema amen.
Amina.
Unahitaji baraka za kimwili ili wasomeshe watoto wako, ili waende shule, ili wahudumie, maana yote yanawezekana.
Jiwi, jiwi utaanguka.
Kwa tunahitaji baraka hizi mbili, ya kiroho, ya kimwili.
Nenda kwa mama. Nenda kwa mama.
Ya kiroho tumjue Mungu, twende mbinguni.
Acha, acha, acha.
Ya kimwili tuishi katika familia ambayo vitu, swala la chakula likiwe kitu cha kawaida, kusomesha kitu cha kawaida. Isifike mahali mtoto amefaulu hakuna sema sina hela ya kumpeleka kidato cha kwanza.